Safi mtazamaji, hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii maswali yameweza kuibuka, ni lini ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumuidhinisha kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama mrithi wake wa kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya pamoja na viongozi wengi katika muungano wa Azimio la Umoja hivi sasa wameweza kuamini endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumuidhinisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kumrithi kisiasa, atakuwa ameweza kufanya jambo sahihi, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiwa na imani ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kurejesha ushindi wa uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 katika muungano wa Azimio la Umoja, kutokana na tofauti za kisiasa zinazozidi kutokea hivi sasa kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Rais William Ruto. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuthibitisha endapo uchaguzi leo hii utaweza kufanyika na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye ambaye ataweza kuwakilisha muungano wa Azimio la Umoja, hivyo basi ataweza kupigiwa kura. Ila kwanza kabisa mtazamaji, endapo ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, ningependa uweze kusubscribe. Naam, mtazamaji, wa Kenya wengi wameweza kukubali endapo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kuidhinishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumrithi kisiasa na kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi kwa nafasi ya muungano wa Azimio la Umoja kumwasilisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa ajili ya kuwania kiti cha urais? Je, ataweza kupata ushindi katika uchaguzi huo dhidi ya upinzani wa Mheshimiwa Rais William Ruto?